Haleluya. Sikia, siku nikihubiri hubiri ambalo halipo kwenye maisha yangu, nitakuwa msanii. Umenisikiliza vizuri hapa? Nitakuwa tu msanii kama wasanii wengine tu, ambao wanaweza wakaigiza uchungaji. Tuko sawa eh? Wakaigiza wanalia. Hiki ninachokuambia hapa sikwambii story za Biblia, na kuambia uhalisia wa neno la Mungu. Anasema Baba yetu. Kuna wakati na mimi napata msongo wa kijinga, umenielewa eh? Yaani ambao hauna maana hivi. Alafu namuendea namwambia kabisa, leo nina msongo huko hapa, lakini hata kukuambia nashindwa naanzaje. Ila najua umeshauona. Sasa huu nao unafanyaje? Anautengeneza. Maarifa. Haleluya. Elewa yule ni baba yako, ni dadi. Mpaka na anasema hivi, umewahi kupiga story na Mungu? Umesikia swali langu? Umewahi kupiga story na Mungu? Yaani kuna saa tu mnapiga tu story na yeye tu hivi. Najua kuna mtu ananitazama anasema, mchungaji, hivi kweli inawezekana? Kamuulize Ibrahim. Wanapiga story kabisa. Mpaka akamchinjia na ndama. Mungu akala. Unajua huyu Mungu wetu anajishusha kwenye hali mpaka unamshangaa. Hivi na ukuu wako huu unamtembelea Ibrahimu, alafu Ibrahimu anaandaa nyama choma Mungu na wewe unakula. Alafu wanatembea, anamwambia Ibrahimu, unajua hii safari tunayoenda tunaenda kuangamiza. Sasa wapi? Sodoma. Sasa basi hebu tujadili kidogo. Ukikuta watu 10, si story hiyo sasa? Si angamizi. Basi watatu. Akaenda mpaka mwisho akasema, Ibrahimu mwenyewe akajishtukia. Umewahi kupiga story na mkweo mpaka unajishtukia, hapa nimepitiliza hapa. Ibrahimu akajishtukia sasa, samahani sana nisije nikapitiliza baba. Ukipata watatu, sikia, kama una mzigo wowote unaokusumbua usiogope, mwendee baba yako. Maarifa ya kwanza, elewa ni baba. Namba 2, jua mapenzi yake. Haleluya. Jua kitu gani? Nataka tuangalie tu kwenye ile sala ya Bwana pale. Tulianza pale, Baba yetu uliye, jina lako, ufalme wako, alafu sikia hapa. Kinachotuponza wengi, kuna wakati tunakuwa na hofu na msongo kwa kuwa hatujui mapenzi ya Mungu. Nakupa mfano ufuatao. Hapa naongea na wazazi na hii ni Januari. Una watoto wako unahitaji waende shule na huna ada ya kutosha. Tuko sawa sawa eh? Mimi ni mzazi, naelewa. Hii Januari ndio kuna majibu ya mkato kwenye ndoa. Hujambo? Si jambo. Mbona nakuona uko hivyo? Niko sawa. Baba fulani, uko sawa sawa kweli? Unanitafuta nini wewe mwanamke? Si nimekwambia niko sawa. Jua hapo kuna vikao vya ada vinaendelea. Sasa ngoja nikwambie. Hata mimi ikinikuta natakiwa ada na sina. Kama mzazi kuna saa msongo unakuja, tuko sawa sawa. Lakini nikishakumbuka mapenzi ya Mungu kwa watoto wangu, msongo unaisha. Unasema mchungaji, mapenzi yake ni yapi? Mapenzi ya Mungu yapo kwenye Biblia. Na leo nakuambia ili fungu andika, utalisoma vizuri baadaye. Mimi nitakusomea kwenye lugha mbili. Yeremia 29:11. Anasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Mapenzi ya Mungu kwako ni yapi ndugu zangu? Walikuwa yani hivi nilivyogusa tu ada, watu wameshaanza kuwaza mpaka na mtoto anaporudishwa shule sasa. Jamani, turudi hapa. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya. Haleluya. Yaani kuna sababu kuna hivi, Mungu kweli kweli, Mungu wanangu wafukuzwe shule kweli, Mungu kweli mume wangu achukuliwe kweli, Mungu kweli mke wangu achukuliwe kweli, mpaka unakuwa na hofu. Mungu biashara yangu kweli iangamie hivi hivi. Mungu anasema hey, nisikilize, ninakuwazia mema. Haleluya. Sikia Kiswahili cha kisasa kilivyoiweka hii vizuri. Nimependa Kiswahili cha kisasa hapa na kusomea, nisikilize. Maana mimi Mwenyezi Mungu ninajua mambo niliyowapangia. Kumbe kuna mpango mbinguni juu yako. Mungu anasema kana kwamba unaona mambo yanaenda vibaya, usihofu, bado nina mpango mzuri na wewe. Sikiliza, nasema hivi, nimewapangieni mema na si mabaya, ili mpate kuwa na tumaini la baadaye. Ndugu yangu, rafiki yangu unanitazama, Mungu ana mapenzi mema na wewe. Najua kuna mtu huenda ananitazama anasema, mchungaji, mbona nimemlilia Mungu sana kuhusu jambo hili, naona hata simuoni akinijibu. Je, ana mpango mwema na mimi? Sasa nisikilize. Mimi wakati nikiwa mdogo nilipata ugonjwa wa vidonda kichwani ambao vilitafuna kichwa changu chote. Yalibakia maeneo machache sana ambayo yalikuwa na nywele, machache sana. Na wazazi wangu walihangaika kunitibu kwa kila aina ya dawa walioweza, ilishindikana. Sasa nakumbuka wakati fulani mama yangu alikuwa anachukua maji ya moto ya vuguvugu na chumvi kidogo, ananiosha vidonda kichwani. Na saa ya kuoshwa ikifika, nilikuwa nina huzuni kubwa kwa sababu usaha ulikuwa umejaa. Kwa hiyo mama alikuwa anaminya ule usaha kweli kweli utoke, na nilikuwa napata maumivu sana. Ilifikia wakati ambapo niliamua kutoroka ili nisioshwe kichwa. Na siku nilipotoroka ili nisioshwe kichwa, ndiyo siku usaha ulijaa kichwani, na nikasikia maumivu ya usaha unaovuta kichwani. Nilikosa usingizi siku mbili, lakini zile siku ambazo mama yangu alikuwa anaminya na kunisafisha, baada ya pale nilikuwa nalala. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo nilipokuwa nahisi mama ananitesa, kumbe ndipo alikuwa ananipa unafuu wa kupata usingizi. Nikaamua kurudi mwenyewe. Nikamwambia nimerudi. Akaniambia ulikuwa wapi? Nikamwambia nilikuwa nimeenda kwa fulani kwa fulani kule kulala. Kwa nini? Nikamwambia nikiwaza utakavyoniminya hiki kichwa nilikuwa naona tabu sana. Akaniambia sasa kimekuleta nini tena? Nikamwambia nimekosa usingizi kwa maumivu ya kichwa, usaha umejaa. Akaniambia kwa hiyo unasemaje? Nikamwambia niko tayari, uminye tu. Nikakubali. Akaleta maji ya vuguvugu. Cha kwanza alikuwa ananyunyiza yale maji kichwani ili kulainisha vile vidonda, maana vilikuwa kichwa chote. Anaanza kuminya, anamisa, usaha umejaa. Akaminya kabisa na maumivu yote. Wakati amemaliza na amekwangua, maana alikuwa anakwangua mpaka damu inatoka. Amekwangua, amemaliza, ndipo alikuwa anachukua aina fulani ya cream alikuwa ananipaka kichwani. Ile ilikuwa inasaidia kupoza kidogo. Ndipo baadaye akaniambia, unadhani mimi ninakuchukia ndio maana nakuminya hivi? Nikamwambia hapana. Anaambia kama niliweza kubeba mimba miezi 9 ya kwako, hasa wewe ulinisumbua sana kuliko hata mwenzako. Kama niliweza kubeba mimba miezi 9, nije nikuchukie leo?
Nikamwambia nimekuelewa mama. Akasema sasa ukubali niminye ili upate usingizi. Haleluya. Kuna wakati Mungu anatuingiza kwenye magumu, sio kwamba anatuchukia, ni ili kututengeneza. Usimuone kwamba anakuchukia, anakuminya usaha ili upate usingizi. Haleluya. Elewa mpango wa Mungu ni mwema. Unapoingia kwenye maombi, nenda na maarifa haya: Baba ana makusudi mema na mimi. Sikiliza inayofuata, namba 4. Sharti kuu la kupokea ni imani, hata kama huelewi. Nimesemaje? Hata kama ufanye nini? Uelewe. Hata mimi nayeongea na nyinyi, mara nyingi ninapohubiri napenda kuambia watu, sitaki kujitoa katika nafasi ya kwenu, msije mkaniona kama vile mimi niko juu kuliko ninyi. Mimi ni mtu kama ninyi, na mimi natumia hizi kanuni kwenye maisha yangu. Kuna saa simuelewi Mungu, lakini namwamini hata kama simuelewi. Haleluya, haleluya. Sasa hapa kwenye imani ndipo wengi wameshindwa kupokea hapa, maana wamekariri.